Sabato ilipokwisha, wale wanawake watatu walikwenda kaburini, wakapata Mwokozi amefufuka. Malaika wa Mungu kawauliza, mbona mnamtafuta aliyefufuka? Hayumo kaburini tena, nendeni muwatangazie mataifa yote kwamba amefufuka. Hata Sabato ilipokwisha, wale wanawake watatu walikwenda kaburini, wakapata Mwokozi amefufuka. Malaika wa Mungu kawauliza, mbona mnamtafuta aliyefufuka? Hayumo kaburini tena, nendeni muwatangazie mataifa yote kwamba amefufuka. Wakaondoka kwa furaha kuu kuwapasha wanafunzi habari, amefufuka alivyosema, hayumo tena katika wafu. Na tuondoke kwa furaha kuu tuwapashe watu wote habari kwamba yuaja Mwokozi wetu, tubuni dhambi mpate pona. Wakaondoka kwa furaha kuu kuwapasha wanafunzi habari, amefufuka alivyosema, hayumo tena katika wafu. Na tuondoke kwa furaha kuu tuwapashe watu wote habari kwamba yuaja Mwokozi wetu, tubuni dhambi mpate pona. Kweli ni upendo wa aina gani kwetu sisi wanadamu uliofanya Kristo mwana wa Mungu afe kwa ajili yetu.
Nasi vivyo hivyo tuonyeshe upendo kati ya wanadamu na wengine, upendo wa agape, upendo hauna chuki.
Kweli ni upendo wa aina gani kwetu sisi wanadamu uliofanya Kristo mwana wa Mungu afe kwa ajili yetu.
Nasi vivyo hivyo tuonyeshe upendo kati ya wanadamu na wengine, upendo wa agape, upendo hauna chuki.
Wakaondoka kwa furaha kuu kuwapasha wanafunzi habari, amefufuka alivyosema, hayumo tena katika wafu. Na tuondoke kwa furaha kuu tuwapashe watu wote habari kwamba yuaja Mwokozi wetu, tubuni dhambi mpate pona. Wakaondoka kwa furaha kuu kuwapasha wanafunzi habari, amefufuka alivyosema, hayumo tena katika wafu. Na tuondoke kwa furaha kuu tuwapashe watu wote habari kwamba yuaja Mwokozi wetu, tubuni dhambi mpate pona. Wakaondoka kwa furaha kuu kuwapasha wanafunzi habari, amefufuka alivyosema, hayumo tena katika wafu. Na tuondoke kwa furaha kuu tuwapashe watu wote habari kwamba yuaja Mwokozi wetu, tubuni dhambi mpate pona.